Kanuni ya bunge hili ni mamlaka yaliyotokana na sheria hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni lazima zitokane au ziendane na sheria mama. Na swala la kinga ya wajumbe wa secretariat katika sheria hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, halipo, isipokuwa swala la kinga ya wajumbe wa bunge maalum ndio imewekwa na sheria katika kifungu cha 27(2). Kwa tukichukua mapendekezo ya Mheshimiwa Oluoch tutakuwa tunaenda nje ya matakwa ya sheria, na kuna mjumbe mmoja alisema tunahitaji kuanza bunge letu maalum kwa kufuata matakwa ya sheria. Kwa hiyo kinga za wajumbe wa secretariat haziwezi zikaingia katika kanuni kwa sababu urahisi tu kwamba sheria mama haijazitoa. Lakini vile vile la mwisho dogo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hizi parliamentary privileges kwa kawaida kwa haiba yake huwa ni kinga za wajumbe, za wabunge. Ndio maana kama Mheshimiwa Oluoch ataangalia ibara ya 102 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano na ibara ya 86(3) ya Katiba ya Zanzibar ili ajiridhishe kwamba hizi immunities by their nature huwa ni immunities zinazotolewa kwa wabunge au wajumbe wa bunge maalum kama hapa tulipo. Kwa hiyo hatujaiweka kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Mheshimiwa wajumbe, una nyongeza Mheshimiwa Simbachawene?
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na mwanasheria mkuu kutoka Zanzibar Mheshimiwa Othman na pia yakaongezewa na Mheshimiwa Tundu Lissu, mjumbe wa kamati ya kanuni, naomba pia na mimi niongezee majibu kwa suala lililotolewa na Mheshimiwa Oluoch. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi utaratibu wa kutunga kanuni unazaliwa na sheria yenyewe na unawekwa, kanuni zinawekwa kwa sababu ya kuongezea au kuleta utekelezaji bora wa sheria. Sasa kama kwenye sheria jambo hilo linajitosheleza, hauhitaji kuliwekea kanuni. Na kimsingi kwenye kifungu cha 15 tayari hii secretariat imewekewa immunity na imeelezwa kwa uwazi. Na kwa hivyo basi, waheshimiwa wajumbe, hata katika vifungu vingine vinavyoendelea tuelewe kwamba hatutengenezi kanuni kuizidi sheria, bali sheria hii, kanuni hizi zitasomwa sambamba na sheria. Kwa hiyo hatuundi kitu kipya, ni utaratibu ule ule tu kwamba tunatengeneza kanuni kwa yale mambo ambayo yanahitaji kuwekewa utaratibu, lakini yale yaliyojitosheleza yataendelea kuwa yanasomwa kwa mujibu wa sheria.
Panda juu alafu ashuke chini. Shukia chini kwanza kwa spika.
Kwa hiyo hata unapozisoma kanuni zetu lazima uzisome pamoja na sheria.
Mheshimiwa Bunge, nadhani sasa tunaafikiana na hayo.
Swala lolote limepita.
Okay, kuna tofauti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina eneo moja ambalo natofautiana kwa 100% na mmoja wa watu waliotoa pendekezo. Hili la Oluoch sina tatizo nalo kwa majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Simbachawene na mwanasheria kutoka Zanzibar. Sina mgogoro. Eneo ambalo nina mgogoro na ninaomba sana bunge hili linisikilize ni kuhusu hoja ya Mheshimiwa Mnyika, na msingi wake ni huu. Kama alivyosema Mheshimiwa Simbachawene, kanuni msingi wake ni sheria. Kwa mujibu wa sheria inayoongoza shughuli zetu hapa ya mabadiliko ya katiba, Mheshimiwa Mnyika analeta pendekezo la bunge hili kupewa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye sheria hiyo